Hii ya wokovu, manake tulikuwa na ratiba ya kufungua chuo cha kufundisha uchawi maeneo ya Dodoma.
Nitakufungua chuo kabisa. Lakini natamani kufahamu kuhusiana na jinsi ambavyo mnazichukua hizo damu, yaani ni kwamba unazichotaje kutoka katika mwili wa binadamu na unahifadhi kwenye kitu gani kupeleka sehemu ambazo zinaenda kutumika, yaani unazichukuaje chukuaje?
Pale kuna vifaa vinavyoongozwa na majini. Pindi mtu anapopata ajali, ile damu huwa inamwagika chini. Sasa ile inayomwagika chini ni kidogo, ila inayekingwa, inayechukuliwa ni nyingi, kwa sababu pale wanayekwenda wanakwenda majini wakiwa na vyombo vya kukingia ile damu. Kwa sasa wanapokwenda na ile vyombo ya kukingia ile damu, kwa ile damu inapomwagika, ile damu nyingine inakingwa kwenye vile vyombo vya kichawi, na vile vyombo vikijaa, basi safari inaendelea. Ndivyo mfumo huo tulikuwa tunatumia hivyo.
Tako mlikuwa mkishirikiana na majini katika kufanya hizo kazi.
Kwa mchawi yoyote ni lazima ashirikiane na majini ili kumsaidia. Hata unapoona anasafiri, anafanya kazi zake usiku, anapaa, anafanyaje, anashirikiana na majini. Kwa mchawi anafata sharti la jini ambalo linamuongoza.
Sawa.
Kwa ikawa hivyo. Basi nikawa nimefanyiwa tena utaratibu mwingine. Sasa huo utaratibu mwingine nilianza kufanyiwa huko sasa. Kuna ule mchanga wa baharini. Kama awali nilivyosema, kuna mchanga wa baharini ambao ule mchanga unahusika sana kwa kutengeneza masuala ya nguvu ya giza. Huo mchanga wa baharini unapochukuliwa ni lazima uchukuliwe na ubani. Kuna ubani ule wa mashetani, kuita majini au kuondoa majini kwa mtu. Basi ukachukuliwa huo ubani ambao wa kupanda majini kwa mtu sasa. Hilo zoezi ndo nikafanyiwa ndani ya mwezi mmoja nikiwa kule. Sasa hiyo ndani ya mwezi mmoja manake nilikuwa natoka narudi, natoka narudi. Basi sasa wakati sasa nimeanza kutengenezewa hiyo, kwa sababu huku zoezi la huku ili nilishalimaliza la kuchukua zile damu na nini na kuweka pale, kwa lile zoezi likawa limeisha, kwa nikaenda katika zoezi lingine, ndo nikaa nimepangiwa ule muda ambao wa mwezi mmoja kwa ajili ya kutengeneza nini ile kupata mfumo mzima wa mapandikizi ya majini ambayo yanayeweza kufanyaje kuniongoza, na majini ambayo yanayeweza kuniongoza kwamba unaweza ukatengeneza kitu fulani, ukabuni kitu fulani. Tukiachana na vile vitu ambavyo nilivyotengeneza kwa mara ya kwanza. Kwa pale nilikuwa naenda tena kujichukulia uwezo mwingine. Basi lile zoezi nikawa nimefanyiwa hivyo na majini yale nikawa nimepandikizwa. Lakini kabla ya kwenda kule kupandikizwa majini, mwilini mwangu nilikuwa na majini yanayoniongoza 7 yalikuwepo mwilini. Kwa kule tena nikaenda kupandikizwa majini ambayo yanayeweza kuniongoza katika ubunifu.
Majini gani ambayo yalikuwa nayo saba, yani kwa majina labda na kazi zake?
Au majini ambayo mimi nilikuwa nayo, kazi zake kubwa kwamba ilikuwa ni kuniongoza mimi sasa. Majini mengine yalikuwa yananipa uwezo kuwa na nguvu za ziada. Lakini majini mengine yalikuwa yamesimamia kwa uwezo kama ninapokwenda sehemu fulani, hii sehemu sio nzuri, kwa hiyo yalikuwa yakinieleza. Lakini majini mengine yalikuwa yenyewe yamesimamia katika mfumo mzima ambao kama kuna sehemu tunataka kwenda kufanya tukio, tunahitaji damu, kupata damu, hayo majini mengine tulikuwa tukishirikiana nayo. Majini ambayo tulikuwa tunashirikiana nayo kwenda kuchukua damu yalikuwa ni mawili. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda tunachukua damu, hayo ndio yalikuwa yananiongoza hivyo.
Yana majina.
Kwa majina, yale majini ambayo nilikuwa nimepandikizwa yalikuwa yenyewe hayana majina kama majini haya ambayo tunayeyaona yanayetoka baharini, yanayetoka wapi. Kwa hiyo yale Yalikuwa ni majini ambayo ni jini kawaida, katika macho ya kawaida haliwezi kuonekana na wala haliwezi kujigeuza kuwa mwanadamu sema aanze kutembea, ila lile jini linatembea ndani ya mwanadamu. Ni tofauti na majini haya mengine.
Ambayo hao wengine walipewa kule baharini, ambayo yalikuwa ni majini gani?
Majini ya kule ambayo nilipewa majini matano ambalo nilikuwa nikiongozwa na jini ambalo anaitwa Asha. Kuna jini ambalo lilikuwa linaitwa Ashura ambayo ndio lilikuwa likiniongoza, lakini vile vile kulikuwa kuna jini ambalo lenyewe niliyepewa kwa ajili sasa ile ya kunyonga. Kama unahitaji kuua ghafla mtu anakufa. Ni jini ambalo ni lile jini linayekaa majalalani ambalo linaitwa jini Kibwengo. Hilo jini Kibwengo ndo nilienda kukabidhiwa. Sikukabidhiwa kule. Kule nilipewa kibali cha kukabidhiwa lile jini, lakini liko huku. Kwa ninapokuja huku, kwa sababu tayari na connection ile ya kutoka kule, mkuu karuhusu, manake yote yakawa kwangu mimi sasa. Kwa nikihitaji kumtumia jini Kibwengo namtumia, kwa sababu nishapewa kibali.
Na hao Asha na Ashura wanapatikana huko baharini au wako wapi?
Au majini Asha na Ashura wanapatikana baharini, lakini wanapatikana katika mazingira ya kawaida. Ndo unaweza ukakuta kuna mdada ambaye yupo anaweza akaa anatembea, unaweza ukamuona katika macho tu ya kawaida kwamba ni mwanadamu mwenzako, mkapishana mkasalimiana. Ni yale majini yanayoonekana, ni tofauti na majini yasiyoonekana yanayotumika kwa njia za kichawi kwa mwanadamu. Kwa sababu jini ambalo halionekani lenyewe ni lazima litengenezwe katika mfumo wa kutoka kwenye viungo vya mzukule. Lazima vitolewe vile viungo, atengenezwe yule jini na kuchanganya na vitu vingine. Basi tukawa tumetengeneza, nikawa nimepewa hicho kibali cha kufanya hivyo, hayo majini kuniongoza. Lakini ilinipa shida sana. Ilipelekea wakati nikawa naona sasa naenda kufeli, kwa sababu mzigo niliyepewa ukawa ni mzito, kwa sababu wale nilionao wanahitaji kukaa na hawa wapya wanayekuja wanahitaji kukaa, kwa sababu huyu jini ambaye nimepewa au huyu Ashura nani nilikuwa nimepewa, yule jini ana uwezo wa kukaa ndani ya mwili, ana uwezo wa kutoka ndani ya mwili akawa mtu wa kawaida. Pindi unapotaka kufanya tukio sasa, anaweza akaenda sehemu akajibadili akawa ni mtu tu wa kawaida, mkapiga naye story vizuri. Sasa ikaleta shida kwa sababu wale wanahitaji kukaa muda huo ndani na hawa na wenyewe niliyepewa wanahitaji kukaa ndani. Kwa hiyo ilileta mgogoro mpaka wakataka wao sasa watengeneze mfumo wa kunipoteza mimi kimaisha. Lakini kwa sababu tulikuwa tupo kule kule kwa wakuu, ile jambo likaenda kukaa vizuri.
Kwa ulikuwa na majini 12, wale 7 na wale 5.
Mpaka likaenda kukaa vizuri ile swala. Sasa lile swala lilikaa vizuri kivipi? Na kwa nini lililetea shida kwa mara ya kwanza? Lililetea shida kwa sababu sharti lake nilipewa kwamba kati yale majini nichague mmoja ambaye nitakayemfanya kuwa kama mke wangu mimi sasa. Sasa muda huo na hayo maswala mimi nilikuwa sijayafikiria. Nikaona ni jambo gumu. Basi nikawa nimeambiwa kwamba kama hautotaka kufanya hivi, manake sisi hatuwezi kukaa humo ndani na wala sisi hatuwezi kukusaidia kwa kitu chochote.
Tuchague kuwa mke wako, ina maana wao wote walikuwa wa kike au majini?
Ni wa kike.
Wote
Hao wengine upande wa hao watano wote walikuwa ni wa kike.
hao watano.
Ambao walikuwa wakisaidia katika kazi operation ambayo tunataka kwenda kufanya kazi labda kwa mtoto wa kike tunakwenda kufanya huko. Wao ndio walikuwa wanakwenda kufanya.
Jambo hilo lilikuwia ugumu kwa sababu gani? Kwa wakati huo ulikuwa na umri gani labda mpaka unaona kuwa na mke ilikuwa ni ngumu kwako?
Wakati huo niko tuna umri wa nilikuwa na miaka kama 19. Sasa ndani ya miaka 19 tayari Na ule ufahamu wangu mimi kule haupo kabisa kwamba nitakuja kupata mke. Kwa ule ufahamu ulikuwa haupo kabisa. Basi nikawa nimewekewa loki kwamba kama hautotaka manake huku hauwezi kutoka na hauwezi kufanya kazi yoyote. Sasa kilichopelekea akaja mkuu mwingine ambaye aliyekuja akaanza kuzungumza, akasema ni kweli tulikaa kikao cha dharura. Akasema ni kweli mtu huyu kama yeye hahitaji kufanya jambo hili, manake sasa tunaweza tukamwacha ili kwanza aende akajifikirie. Atapojifikiria akiona ni vyema, basi atakuja kufata mizigo mingine, na akifata mizigo mingine ndo tutampa sasa kibali cha kuweza kutengeneza section nzima ya chuo chake cha kufundisha uchawi watu wengine. Lakini kama hili swala hawezi kukubali, manake hatuwezi kutengeneza huu mfumo. Basi nikawa nimepewa huo muda kwa huruma sasa ya kiongozi ambaye aliyekuja kulizungumzia hilo swala. Huyo kiongozi aliyekuja unaweza ukasema kwamba labda tulikuwa tunaonana. Hapana. Unaweza tu ukasikia tu sauti mtu anaongea, lakini kwa kutoka nilivyoanza uchawi sikuwahi kumuona yule mtu ambaye tulikuwa tunaongea naye.
Unasikia tu sauti.
Unasikia tu sauti, mtu anakuelekeza basi, lakini hatukuwahi kuonana na huyo mtu. Kwa wengine tu ndo tulikuwa tunaonana mapokezini, wale ndo walikuwa wananitembeza kwa sababu walikuwepo wapo kwenye mapokezi, walikuwepo. Ukienda kwenye mapokezi ambayo ya jiko wapo, kuna viongozi ambao wanayekupeleka katika vyumba ambavyo vya chakula wapo, lakini yule ambaye ndo mkuu mwenyewe tulikuwa hatuwezi kuonana naye. Kwa hatukuonana naye, nilikuwa nasikia tu sauti. Hata wakati mwingine nikiwa katika mazingira ya kawaida nyumbani, unasikia tu sauti, unaambiwa fanya 1 2 3. Kwa sikuwahi kumuona. Kwa kile kitu yule alivyokuja kuzungumza,
Sauti yake ikoje huyo sauti ya ambao mtu huyo unamsikia?
yes, sauti ya huyo mtu bwana ni sauti ambaye akizungumza unaweza ukaisikia sauti ambaye ni ya mvumo sana, inayeweza kujirudia rudia sana. Kwa ni sauti moja kubwa sana ambayo hiyo sauti nakumbuka hata mimi mwenyewe nilipandikiziwa. Hivi tunaweza tukawa tunaongea, mtu anaweza akawa nje anatembea huko, humu ndani tunazungumza, akisikia sauti anaweza akasema huyo mtu anayeongea ndani labda ni mtu mzima sana, ni mtu mkubwa sana, lakini akija kuangalia anakuta ni katoto kadogo. Kwa hiyo mvumo wa sauti ndio ilikuwa inavuma hivyo, na alikuwa na sauti za kutisha, na alikuwa na sauti ambayo wakati mwingine inaweza ikabadilika. Leo unaweza ukasikia sauti ya kike, kesho unaweza ukasikia sauti ya mtoto, kesho kutwa unaweza ukasikia mtoto wa kiume. Kwa ile sauti yake ilikuwa inajibadili kila wakati anapokuja, yani haji na sauti moja. Basi lile zoezi tukawa tumelitengeneza hivyo, wakawa wamenisaidia hivyo kwa tayari, lakini yale mahesabu yangu nilikuwa nimeyafikiria kwamba pengine niweze kuyafanya kutengeneza chuo ili watu wengine nao wajifunze uchawi, yakawa yamefeli pale kwa sababu nimekataa kukabidhiwa jini mmoja kuwa kama mke wangu mimi. Basi nikawa nimepewa nafasi ya kuweza kushindana na watu ambaye waliyekuja kule. Sasa hao watu ni wachawi ambao waliyekuja wanayesifika huku ni wakubwa sasa katika mazingira ya kawaida. Nikapewa nishindane nao tukiwa huko chini. Nikaambiwa kitu kimoja. Sasa tunakwenda kupambanisha na hawa watu.
Kama ukishinda maanake huku utatoka, lakini kama usiposhinda maanake huwezi kutoka. Nikasema sawa. Hayo mashindano tukayaanza sasa. Kwanza kushindana, tukapangiwa muda wa kukutana, lakini mashindano hayo sharti lake mnapoingia kwenye mashindano, zile nguo zenu mlizonazo ni lazima mziweke pembeni, mnabaki hivyo hivyo kama mlivyozaliwa. Basi nikapambanishwa na watu wawili. Wakati tripu ya kwanza tulipopambana, kiukweli kuna hali ya uchovu ambaye iliniingia na kuonekana kama naelekea kushindwa. Lakini tripu ya pili tayari nikaanza kutengeneza sasa namna ya ubunifu, nikaanza kufikiria kule wakati nashindana na walimu wangu masuala ya usafiri, kushindana kukimbia, nilitumia ubunifu. Sasa iweje huku nishindwe? Basi ikabidi sasa na kule nitengeneze ubunifu wa kuweza kushindana na wale watu, kwa sababu pale ukizembea unakufa. Tayari na wewe unakuwa ni mboga ya kule kule, manake unaongeza idadi ya kule. Basi tulivyofanya hivyo, hiyo trip ya pili ikabidi nitengeneze plani ambayo ya kutengeneza mfumo kama ule niliyejifunza kule wa kujigawa mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo nikaa nimejitengenezea kujitoa mara mbili wakati nikiwa nashindana na wale. Hadi ikapelekea ule ushindi nikaupata nikiwa pale, na nikawa nimekabidhiwa ushanga mwekundu wenye alama ya msalaba, alafu nikawa nimekabidhiwa na pete. Hiyo pete ilianza kunisaidia tena wakati nilipokuwa nikiletewa watu wengine tunakuja kushindana nao. Basi kila kundi ambalo nilikuwa nikipangiwa lile zoezi nilishinda. Sasa wakati nimelishinda zoezi hilo ndio ikabidi nitoke hapo. Wakaniruhusu kwamba wewe bwana kweli mpaka sasa hivi uko vizuri. Kwa hiyo nikaa nimekabidhiwa hao majini wengine au watano, nikaa nimepewa, nikakabidhiwa na tunguli nyeusi ambayo inaitwa uchawi mweusi wa kutoka kule kule.
Sasa hayo mashindano unaweza ukanielezea ni kwamba ni jinsi gani mlivyokuwa mnashindana vipi, na ulikuwa unatumia mbinu gani, ulifanyaje fanyaje na wakafanyaje fanyaje, yaani hayo mashindano ukayaelezea kwa ujumla, kama labda mlikuwa mnapaa, mlikuwa mnafanyaje, mnapigana, mnatupia na kitu gani na kitu gani.
Pale yale mashindano ni kupigana kwa njia ya uchawi, na kupigana kwenyewe kupo hivi, manake ni lazima mikono ile ndio inayofanya kazi kutoa mionzi ya uchawi au moto wa kichawi kwa ajili ya kumuunguza mchawi mwingine, au kutoa wadudu wakali kwa ajili ya kumlalua mchawi mwingine. Kwa hiyo kama mchawi mwingine akikuzidi kiwango katika mazingira hayo, tayari unakufa. Kwa hiyo tulikuwa tunashindana kwa design hiyo.
Kwa hiyo mfano mwenzako akitoa moto, wewe unatoa nini ili kuzuia moto?
Mtu anapotoa moto, yani mwenzangu alipokuwa akitoa moto ili unifikie, ni lazima uwe mbunifu wa kutoa na wewe kitu ambacho inaitwa ngao. Maana kuna ngao ambayo ya kurudisha ule moto unaenda kwake, au kuna ngao ya kurudisha ule moto kusambaa usikufikie. Kwa hiyo tulikuwa tukifanya hivyo. Kwa mfumo huo ndio ulikuwa unafanyika hivyo.
Sasa
Basi
kapewa uchawi mweusi.
nikawa nimepewa huo uchawi mweusi ambaye ni tunguli nyeusi, nikawa nimeambiwa lazima utafute sehemu yenye mti mkubwa Na sehemu yenye pango, ufike pale ufanye ibada hizi. Kwa hiyo nikaa nimepewa na karatasi moja ya kitabu ambacho kina maelezo mazima ya kuongea na majini ambao unataka waje wa kutoka kule kule kuzimu, kwamba bwana, ninahitaji mimi mnisaidie katika swala hili, nimeshindwa, tofauti na wale ambao mimi ninao sasa. Basi nikawa nimepewa, nikaondoka na huo sasa huo uchawi mweusi. Kiukweli nilipotoka na huo uchawi mweusi, ilinipelekea mimi kuendelea kujiamini kwa asilimia kubwa. Kwa kila mtu nikaa natamani, yani nimjaribu tu nione kwamba je, vipi hapa hii ngoma nikijaribu inatua. Nikaenda mahali, nilipofika sehemu ni mazingira ya shule, kulikuwa kuna walimu wanaendelea pale na masomo kufundisha wanafunzi. Sasa kwa sababu nilikuwa natamani kujaribu uwezo wa kile kifaa, kwa nikaanza kwa walimu. Kwa wale walimu ambao walikuwa wakifundisha, namna nilivyoanza, nilianza kuhamisha mwalimu mmoja mmoja.
Uhamishaji.
Namna ya kuhamisha, nilikuwa na uwezo wa kwenda usiku pale pale nikiwa na hiyo tunguli nyeusi, nikiwa na hiyo karatasi ambayo karatasi ya kitabu ambayo ya kuzungumza na yale majini. Sasa